Chiku, tumefika. Piga magoti. Fanya nitakachokifanya mimi. Enyi mizimu ya utawala eneo hili, nimerudi tena kuwashukuru na kuwapa taarifa kuwa nimempata binti wa mfalme Chiku na nipo naye hapa. Hivyo asanteni sana. Lakini yupo na tatizo. Alijeruhiwa na nyoka kiasi ambacho kilichotufanya mpaka kuja hapa. Naomba pia mnisaidie kwenye hili ili apate nafuu zaidi, niendelee na safari yangu ya kwenda Mpunguzi. Naamini kupitia nyie, kama mliniongoza mpaka kumpata Chiku, basi pia mtanipa tiba ya Chiku kupona kwake. Naomba mnisaidie kwenye hili. Chiku, nyanyuka.
Au.
Pole. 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 Kaa chini. Kupitia maji naamini utakuwa sawa. Sawa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Naamini utapona na utakuwa sawa.
Ndio.
Sababu Chiku.
Naam.
Nyanyuka tuondoke. Shika hii. Twende.
Hili sio eneo kwa ajili ya vita. Hili ni eneo takatifu. Tutakaporuhusu damu kumwagika hapa, hakuna atakayetoka kwenye hili eneo. Sijui nimeeleweka?
Sisi tunamhitaji huyu hapa pamoja na binti.
Sijakataa kuwa mnamhitaji pamoja na binti, lakini hili ni eneo ambalo litajika kufanyika vurugu. Sikilize Zimbwe. Tukisubutu kumwaga damu hapa, hakika humu ndani hakuna atakayetoka. Mizimu haitaki damu na wala haitaki ukorofi. Tunamhitaji ZIMBWE. ZIMBWE tutamkamata. Lakini hapa siko tayari kuona damu inamwagika. Kwa maana hakuna atakayetoka salama. Tuweni wapole. ZIMBWE atapatikana.
Sisi hatujali mara upole mara nini.
ZIMBWE
Mimi namhitaji ZIMBWE.
Ni sawa. Pakimwagika damu hapa, hakuna kitu ambacho kitakaa sawa. Mizimu ikikasirika ikichukia, tutaumia wote humu ndani, hakuna atakayetoka ndani ya msitu. Ila nyinyi huyu tutamkamata kwa sababu mimi ni mwenyeji wa ile eneo nalijua vizuri. Ila sitaruhusu hapa machafuko yatokee. Si tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana? Tumeelewana?
Sitaki chochote kitokee hapa. Sitaki chochote kitokee. Tupo katika eneo la watu. Natakiwa tuheshimu hii sehemu. Hapa inahitajika amani na upendo na sio ukorofi. Sio, umenielewa?
Ngadi. Umemtoa wapi huyu? Unaona sasa tumekaribia siku kumkamata Zimbwe.
Tulia Mkonjela, tulia Mkonjela, tulia Mkonjela. Huyu ndio mwenyeji wa msitu. Sawa? Na pia tumeingia kimakosa.
Hapa ni shamba takatifu. Lazima tupaheshimu. Na pia huyu umsitu wote anaojua. Naomba tushirikiane naye. Zimbwe tamkamata. Sawa?
Nimekuelewa. Sawa.
Nashuka umenielewa.
Jina lako niliambiwa naitwa Mkonjera. Na mimi ni mwenyeji kwenye ile eneo. Yule hawezi kukimbia na hawezi kufika mbali. Kikubwa ni kufuata kama nilivyomwambia huyo. Nitekeleze zawadi yangu mlioniahidi, cha kwanza. Cha pili, tutampata. Ila fuateni vile ninavyotaka. Ila sijataka kamatiwe hapa. Na wala sijataka hapa damu imwagike. Ila tutamkamata.
Sawa, nimeelewa.
Mkonjela, shirikiana naye. Tafanikisha kiurahisi sana.
Sawa.
Kwani Tanga hauna pa
Siwezi kunoga mtoto mwisho wa siku naje kumchoka.
Nimekuuliza. Mimi hapa nimekuuliza. Unaulizia tu mwenyewe.
Mwasi.
Abe.
Unaenda wapi? Mimi si kaka yako?
Ndio.
Kwa nini unashindwa kunielewa kila ninalokuambia? Haya. Unaweza kuniambia ulikuwa unaenda wapi?
Nimekusubiri pale hukutokea, nikaamua nikufuate.
Mwasi, mimi mwenyewe najua nimeacha mtu. Na kile nitakachokwambia unatakiwa ukifuate. Mimi sijategemea kama nitakutana na wewe tu unanifuata huko nilikokwenda. Kwani mimi sijui huko nilikotoka nimemwacha nani?
Nisamehe, sitarudia tena.
Sawa. Mimi nimekusamehe. Na sitataka nione jambo hili linajirudia tena. Nisikilize Mwasi. Naomba utafute njia ya kurudi nyumbani.
Mimi kuna mitego nimeitega, basi nitatafuta kitoweo na nitakuja nacho. Lakini kwa sasa nakuomba ushike njia ya kwenda nyumbani. Na ninakufahamu una tabia ya kucheza cheza humu mapolini, una tabia ya kuhangaika hangaika humu mapolini. Sasa siku ya leo nakuomba hatua yako ya mwisho iwe imekanyaga ardhi ya nyumbani. Sijui umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Haya, nakuomba nenda nyumbani.